Yawafanye watu wengine kuja kwa Yesu, yatufanye tuishi maisha ya wokovu. Hayo matendo yafanye tukumbukwe na Bwana, lakini tunajiwekea hazina mbinguni. Kila jambo ambalo unalifanya Mungu analikumbuka. Haleluya. Kila jambo unalifanya, jua umejiwekea hazina wapi? Umejiwekea hazina mbinguni. Najua kila sadaka ambayo ulitoaga tangia uokoke, Mungu anaihesabu. Haleluya. Na kila jambo jema ambalo ulifanyaga, Mungu analihesabu. Je, umeshafanya mambo mema mangapi? Haleluya. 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 Alikuwepo mama mmoja, haleluya. Alitoka akaenda safari. Sasa wakati amefika safari, akapigiwa simu kwamba mtoto wako anaumwa na anahitaji hela ndefu ya kumpeleka wapi? Hospitalini. Haleluya. Mungu akasema na yeye. Ikabidi sasa aanze kuomba, Mungu, mwanangu anaumwa, mimi nifanyeje? Na hela sina. Haleluya. Kwa sababu alipigiwa simu, na alipopigiwa simu alikuwa anasafiri, ilibidi ashuke kwenye gari asimame sehemu aanze kuomba msaada wa nani? Wa Bwana, kwa sababu anaona hapo anasafiri, alipo hana hela, mtoto anaumwa, yupo nyumbani, inatakiwa hela na aende wapi? Hospitalini. Ikabidi amwanze kumwomba Mungu. Wakati anaomba, Mungu akamwambia, nenda madhabahuni pale mbele, yani kama hapa hivi, nenda pale alafu nitakwambia cha kufanya. Haleluya. Yule mama ikabidi aende. Sasa wakati anafika pale madhabahuni, akamwambia, Bwana, tayari nimefika, naomba useme na mimi. Mungu akamwambia, ninaomba tangia unda ule ulikuwa ni tarehe kama tarehe 30 tu mwezi wa 12. Akamwambia, nenda pale, ninaomba mtoto wako naenda kukupa hela kumpeleka wapi? Kumpeleka wapi? Hospitalini. Lakini sadaka zako zote ambazo umetoa tangia uokoke ndio zitakazompeleka wapi? Hospitali. Umenielewa? Ndio zitakazompeleka wapi? Kwa sababu aliambiwa hospitalini ni milioni hizi 2. Mungu akamwambia hana shida, nenda tu pale madhabahuni. Sasa amefika, ikabidi amuombe Mungu, madhabahuni nimefika, hela ziko wapi? Mungu akamwambia, angalia pale kwenye chombo, nimekuwekea sadaka ambazo tangia uokoke mpaka leo ndio zitakazompeleka mtoto wapi? Hospitali. Na ni mtu aliyekuwa anatoaga, unajua kama kwetu shilingi 100 na 200 ni hela ndogo sana. Haleluya. Yaani ndogo sana, ambayo labda 200 unanunua, yani unanunua peni. No, not a pen, pencil. Sawa sawa, usijua huku peni ni shilingi ngapi? Peni shilingi 200 eh? Ehe. Sasa kwetu yani hiyo 200, hiyo 200 ndio unanunua nini? Peni ambayo huku ni sawa kama shilingi nadhani kama 10 hivi. Sawa? Sasa hizo ndo sadaka zake alizokuwa akitoaga tu 100, 200. Sasa 100, 200 utafikisha lini milioni 2? Haleluya. Sasa yule mama ikabidi aingie kwenye kile kikapu ahesabu sadaka zote ambazo alizitoa tangia afanyeje? Aokoke. Alihesabu akahesabu. Maana yake hapo sasa jifikirie, una miaka mingapi kwenye wokovu? Wewe hapo. Una miaka mingapi kwenye tangia uokoke una miaka mingapi? Miaka 20. Sasa yule mama akahesabiwa za miaka 20 yote. Zinatoka 200. 100. Akahesabiwa za miaka 20 yote. Alikuta zilikuwepo laki hizi. Laki ngapi? 2. Mungu akamwambia, mimi sinaga shida na nini? Na hela. Hela inazo za kuto. Kile unachokitoa ndio kinakusaidia kwenye maisha yako. Maana yake unapotoa amtolei mchungaji. Unapotoa unafanya kazi kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kama ungekuwa unanitolea kile kiasi kikubwa ambacho mimi napenda, ambacho mimi naona, pale umepiga magoti, ningekuunganisha na mtu akakusaidia ukapata hela kwenda wapi? Hospitalini. Lakini kwa kuwa unatoaga kidogo na wakati unacho, kile unachokitoa ndio kifanyeje? Kikusaidie. Haleluya. Je, aliomba milioni 2, kumbe kwa miaka yote ile 20 ameokoka zitokea laki ngapi? Laki 2. Kumbe unapotoa jua unamtolea nani?